Kuliko maelezo yoyote ambayo MWIJAKU anaweza akayatoa au pengine anayatoa au anaendelea kuyatoa. Yaani msamaha ambao anaweza akaueleza na athari ambazo zimetokea kwake ni kubwa sana. Wanasheria wanasema damages ni kubwa mno. Nyingine, Masoud anasema mpaka leo bado kuna watu na taasisi mbalimbali zinampigia simu baada ya kuona kilichoandikwa na huyo MWIJAKU, na kuna taasisi na hizo sisi itatusaidia hata mahakamani. Mahakama itatuuliza mteja wenu ameathirika kiasi gani. Tunakusanya data za mikataba ambayo inasitishwa kwa shughuli zake, maonyo ambayo anapata, ameitwa na baadhi ya makampuni ajieleze. Kuna kampuni za fedha kama mabenki, kuna taasisi nyingine, kuna nyingine zinazodilu na mambo ya jamii, kwa mfano mambo ya kidini. Yaani tuchukue misikiti na taasisi za kidini zilipoona ile zinamuuliza kwamba hii inakuwaje na tunaweza tukaendelea kufanya kazi na wewe, ambaye kwanza wanamuuliza ajieleze biashara haramu ambayo anaifanya. Lingine ni kwamba kwa miaka 35 ya kuchora cartoons, masuala ya sketches au illustrations, Masoud kama nilivyosema amekuwa akifanya kazi za kitaifa na kimataifa, na hata kwenye kutafsiri, wanaita kutafsiri lugha ngumu na kuiweka kwenye michoro. Na kwa faida ya wasomaji, machapisho yamekuwa yakitolewa na matokeo yake yamekuwa ana influence, yani anaifanya jamii iishi maisha fulani ya uadilifu au maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo, taasisi na miradi mbalimbali amekuwa akiifanya. Fikiria taasisi tunasema za makundi maalum. Makundi maalum katika masuala ya haki za binadamu tunasema watoto, wanawake, walemavu, wale ambao wametengwa. Amekuwa akifanya kazi na makundi ya namna hiyo, na ambayo kutokana na hilo na yeye anakuwa sehemu ya kutetea haki zao. Kwa hiyo nayo imeleta shida kwake kwamba anajihusisha na biashara haramu na kwamba idadi kubwa ya vijana wanaharibiwa kutokana na. Sasa kwa unyeti wa jambo hili ni dhahiri kwamba Masoud anatakiwa kusafishwa jina lake, na anaona, na kwa mujibu wa tunasema utawala wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, ni mahakama tu ambayo inaweza ikaweka sawa hilo, na MWIJAKU anaweza akajieleza mbele ya mahakama, na mahakama ndio inaweza, ndio sahihi inaweza ikamsafisha. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimeona niyaeleze, niwasilishe kwa niaba yake, kwa sababu tulishamwambia Ali Masoud asizungumze tena lolote baada ya kutukabidhi hii kazi, baada ya kuniajiri mimi na wenzangu. Sisi tutaifanya kazi hiyo, hata vyombo vya habari sisi ndio tutafafanua kusudi isije tukaenda nje ya mipaka. Yaani isije tena pengine na sisi tena tukatoa maneno yakamuumiza ambaye tunamjibu. Sisi tunatakiwa kufuata misingi ya sheria. Kwa hiyo ninachosema kwamba yamemuathiri, na mpaka sasa ninavyozungumzia kuna taasisi kama mbili zimesitisha mkataba na Masoud, taasisi zilizokuwa zina mpa maslahi makubwa sana. Na nyingine inamtaka Masoud ajieleze, vinginevyo yani a show cause. Ni taasisi zingine mpaka kuna zingine ni balozi za nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunasema hayo yote hayo tunapaswa kuyaeleza. Kwa hiyo hata ukimya ambao ulikuwepo, mimi kama mwanasheria nikasema tunapaswa kuzungumza kusudi hata taasisi zingine zianze kujua kwamba na yeye anachukua hatua. Kwa hiyo ule waraka ambao MWIJAKU aliutoa, tulivyosema, ulilenga kuharibu heshima aliyoijenga Masoud kwa muda mrefu. Na Masoud anasema nimejenga hadhi yangu kwa machozi, jasho na damu. Haiwezi tu mtu kwa siku mbili tatu akaibomoa.
Ameijenga kwa muda mrefu sana, na mimi personally namfahamu kwa sababu mimi nimekuwepo vivi kwenye vyombo vya habari, lakini na mimi nafahamu toka miaka ya 90 wakati Masudi anaanza maisha yake, anatembea toka hapa kwao Kijitonyama kwa miguu, anapita Kariakoo, anaenda. Kuna gazeti moja lilikuwa limeanzishwa na Bwana Beni Ara Mtobwa kule, wengine tulipokuwa tumefikia kwa mawahariri anatuletea zile katuni. Kwa hivyo ame struggle sana, ameanza mbali sana mpaka kufikia status iliyopo. Lakini mtu akimwona sasa maisha aliyonayo, anaendesha gari yake nzuri, ni anaweza ka water down kwa kusema tu hivyo. Yani immediately tu. Mtu ameanza mbali sana. Maisha yake ameyatengeneza na bado anapaswa kuyalinda. Kwa hiyo tunachosema kwamba sehemu ya waraka wa Mwijaku anavyozungumza na kuheshimu Masudi Kipanya, unataka wote tufanye biashara haramu kama unazozifanya wewe. Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Mimi natafuta hela yangu halali. Mzee, sijawahi kula pesa yako haramu. Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu. Mzee, laiti wa Tanzania ungejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe na hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuharibiwa maisha yao, na hakuna aliyesimama na kunyoshea vidole na kujiingiza kwenye biashara. Sehemu nyingine anasema kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalisha, sio mimi, sitakaa kimya. Ungekuwa mtangazaji bora. Anagusa mpaka taaluma ya mtu, profession. Maana kuna biashara na taaluma. Ungekuwa mtangazaji bora, usingekubali kuhongwa, akaweka kwa herufi kubwa hiyo kuhongwa, ili uiseme vibaya serikali na viongozi wake, na unajua kabisa ni kosa kutumika hivyo, na watu tumekaa kimya. Ni maneno ambayo yameelezwa, ambayo sisi tunasema ni false, malicious and publicated, na wengi ambao mmesoma mambo ya media law, ambayo wengine tumekuwa tukifundishana, mimi nikiwa mwalimu wa media law na mambo ya defamation, tumekuwa tukisema jinsi ambavyo unamdefame mtu, lakini lazima kuwe na publication. Umepublish, imesambaa, imewafikia watu wengine, alafu ni ya uongo, si ya kweli, imemuumiza mtu, alafu imemletea madhara ya kumvunjia hadhi kwenye jamii ya watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo na mimi nimeagizwa nieleze, na maelezo ya Mwijaku tunasema ameyatunga kwa nia mbaya, lakini Masudi anasema Mwijaku amekuwa naye, hajawahi kuonyesha chuki naye, amempenda sana, amemwachia na yeye anaendelea maisha kwa namna yake, anatafuta kwa namna yake, na yeye amekuwa akitafuta maisha kwa namna yake.